Ya, ikiwa ni siku nyingine tena tunaanza masomo yetu kwa jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Kwa jina anaitwa Mwalimu Samuel, na mara napenda sana kusema kwamba kabla yake nilikuwa naitwa Salim Othman Hoza kutoka familia ya Kiislamu, lakini kwa sasa ninamwamini Yesu kwamba yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini vile vile anatakiwa awe Bwana na Mwokozi wa maisha ya mwanadamu yoyote anayeishi chini ya jua. Leo ni Jumamosi tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023 kwa Julian calendar, lakini leo ni tarehe 11 mwezi wa Ethanim ambao ni mwezi wa saba kwa kalenda ya Kiyahudi, sawa na tarehe 22 mwezi wa Rabiul Awwal katika mwaka 1445 ambao tunasema mwaka wa Hija. Kuna idadi ya siku ambazo zimepita 2,260,357 kwa mujibu wa taarifa za Biblia. Na Biblia ndio kitabu ambacho kinachoaminika kuliko vitabu vyote duniani. Kwa hiyo sasa tunafanya uchunguzi kama vile Waberoya, kwa hiyo maanake siku hizo haipungui haiongezeki, kwamba leo ni ya 2,260,357 toka pale Mungu aliposema iwe nuru katika kitabu cha Mwanzo. Idadi ya majuma yaliyopita ni 322,908 na siku moja, sawa na miaka 6188, na leo ni siku ya 190. Mwezi ambao uko angani umeandama mara 76,569 na leo una siku ya 21 kwenda 22. Nasema haya kwa sababu ni somo zito na ndio masomo yetu ambayo tunazungumza, ni masomo ya wakati, masomo yanayohusu ujumbe wa siku za mwisho, lakini masomo ambayo yanahusika sana kitabu cha Danieli pamoja na kitabu cha Ufunuo na kujua nyakati tunazoishi za kiunabii. Kwa siku ya leo somo langu litakita kwenye swala ishara ya Yona. Ni swala zito ambalo lina upana mkubwa sana, ishara ya Yona. Kabla sijazungumzia habari ya ishara ya Yona, jana tulizungumzia habari ya majuma 70, lakini ile miaka 70 ya uhamisho. Lakini bado ukisoma vizuri kuna mahali panagusia Yesu katika 24:15 Mathayo anapozungumza habari ya chukizo la uharibifu na akasema asomaye na afahamu. Kwa hiyo kuna muunganiko mpaka unakwenda mpaka mji wa ule Beit el Muqaddas au msikiti wa Al-Aqsa. Kwa jana katika siku ambayo tarehe 10 mwezi wa Ethanim ambao ni mwezi wa saba kwa kalenda ya Kiyahudi, ambapo namna fulani wenzetu kuna ile siku ya upatanisho, wao wanasema Yom Kippur. Sasa siku ya upatanisho huwa inafanyika kila siku ya 10 mwezi wa saba wa kalenda ya Kiyahudi katika zile sikukuu saba ambayo inaitwa ni sikukuu ya upatanisho au atonement. Ni siku ya maombolezo, siku ya kilio na ni siku ambayo kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kuiondoa dhambi ya wana wa Israeli. Lakini kilichotokea kinatuunganisha tena na kinanikumbusha tena masomo anayozungumza siku zote kuhusu habari ya uadilifu ni kitu gani. Wanaposema uadilifu, maana yake ni kwamba kwa mfano ukienda nchi ya China kuna namna ya uadilifu unaokuta China, ambapo wale wa China kuna mifumo ya Confucianism. Confucius alijaribu kuweka mifumo, hata Wabudha wana mifumo yao. Na sio hao tu, hata babu zetu wa Afrika walikuwa na namna fulani ya uadilifu. Lakini ukizungumza habari za dini na habari ya ufunuo wa kimungu ni zaidi ya uadilifu. Na hii tutalizungumza zaidi kwamba ni mpaka yanayotokea leo pale katika nchi ya Palestina ama nchi ya Israeli, ambapo leo moto unawaka pale kiasi kwamba wale Hamasi wamefanya operation yao walioita Operation Al-Aqsa Flood. Sasa Al-Aqsa Flood wananikumbusha tena habari za msikiti wa Al-Aqsa ambapo umejengwa mahali ambapo palikuwa na hekalu. Sasa unapozungumza vizuri sana katika habari, watu wanasema uadilifu, namna tu kutafuta kichaka. Hili jambo kubwa zaidi katika masuala ya dunia ni kujua mipango ya Mungu juu ya sayari ya dunia. Lakini usipoijua hata swala la uadilifu, kuna wakati fulani unaweza ukashindwa kuelewa uadilifu ni nini.
Na ndio mpaka leo kuna wakati fulani nilikuta wakati kumefanyika ile ambushi ambayo Hamas imevamia katika siku ya Yom Kippur wakiwa wamepumzika, ikiwa ni siku ya Sabato. Watu walishangilia mitaani, walishangilia. Kuna watu ambao wanakuta ni Waislamu ambao wanasema ni waadilifu, lakini katika ile wameshangilia, wakuta Irani wameshangilia. Kwa unapozungumza hii inatisha kidogo, kwa sababu si swala tu la uadilifu, lakini swala la mipango ya Mungu ya ukombozi, na huyu Mungu anafanya nini, anachagua nini. Kwa hiyo kuna vita, kuna masuala makubwa zaidi ambayo yapo katika kujua theolojia ya kimungu, elimu juu ya Mungu na elimu juu ya dunia zaidi ya uadilifu. Sasa kwenye hii habari ya ishara ya Yona naisoma katika Mathayo 12:40, Biblia inasema hivi: kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Ni somo ambalo tunaita ishara ya Yona, miongoni mwa masomo yanayojadiliwa sana katika jamii za Wakristo, lakini katika malumbano na Waislamu ni hii habari ya ishara ya Yona. Na ishara ya Yona, jinsi ambavyo anazungumza kwamba kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la nyangumi siku tatu usiku na mchana, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa katika moyo wa nchi siku tatu usiku na mchana. Somo hili mara nyingi limejadiliwa sana na wanazuoni wakubwa wa Kiislamu na wa Kikristo, akina Dr. Zakir Naik wa India pamoja na marehemu huyu anaitwa Ahmed Deedat wa Afrika Kusini. Sasa ni somo ambalo halitakoma, litaendelea kujadiliwa siku zote kwa sababu ndani yake kuna utata umeingia. Utata ulioingia ni kwa mfano, Wakristo asilimia kubwa wanaamini kwamba kuna kitu kinaitwa Ijumaa Kuu. Sasa Ijumaa Kuu ni imani iliyojengeka kwamba ni kweli Yesu alikufa msalabani, lakini wanaposema Ijumaa Kuu, Wakatoliki na Waprotestanti wengi wanakubaliana kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa. Sasa Waislamu wanapata fursa kwamba kama Yesu alikufa siku ya Ijumaa, hii ishara ya Yona kwa upande mmoja, kama tunaangalia kwamba ni muda aliokaa kaburini, itakuweje kwamba alizikwa Ijumaa jioni alafu akafufuka alfajiri ikiwezekana ya Jumapili? Kwa hiyo kuonekana kwamba siku tatu usiku na mchana hazitimii, kwa sababu tunaposema siku tatu usiku na mchana tunakumbuka maneno ya Yesu katika Yohana sura ya 11 mstari wa 9 anaposema, je, masaa ya mchana si 12? Sasa kama masaa ya mchana ni 12, maana yake kwamba kuna masaa mengine ya usiku 12. Kwa hiyo maana kama ni muda siku tatu usiku na mchana, maana yake ni kwamba ni masaa 72. Kwa hiyo ukitazama kuanzia ile Ijumaa jioni wakati Sabato inapoanza mpaka alfajiri ni masaa 36. Kwa hiyo kwa namna hiyo kama ni muda, mbona hiyo ishara ya Yona haijatimia? Sasa kama ni hali, jambo lingine ambapo aliingia labda Yona aliingia kwenye, alikuwa mzima kwenye tumbo akawa mzima kule na akatoka mzima. Lakini hili kwa leo nataka nizungumzie muda kwa sababu mimi ni mwalimu wa nyakati, lakini kabla ya kuzungumzia muda niende kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 19 inayosema, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Livunjeni hekalu hili nami katika muda wa siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? 21. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Sasa pointi nyingine ambayo naipata kama nilivyokuwa nazungumza jana ni pale anaposema kwamba hekalu hili limejengwa kwa muda wa miaka 46, lakini wewe unalisimamisha kwa muda wa siku tatu. Tazama ile Mathayo 12:40, ishara ya Yona, na hapo anasema tupe ishara, akasema livunjeni hekalu. Sasa kulivunja hekalu maana yake ni kwamba ukiangalia pale chini maana yake ni kuuawa kwa Yesu, ila akasema na mimi nitalisimamisha kwa siku tatu. Wao wakasema hekalu hili limejengwa kwa muda wa miaka 46. Jana wakati nazungumzia habari ya upande wa zile amri ambazo zilitolewa kwamba kulikuwa na amri tatu zilizotolewa na watawala wa Umedi na Uajemi akiwepo Koreshi na mfalme Artashasta. Ukiacha Dario, Dario yeye aliongezea tu, lakini ilikuwa ni mfalme alianza kutoa mfalme Koreshi, baadaye akaja nani? Akaja Artashasta katika mwaka wake wa 7 na mwaka wa 21, kwamba ile amri ya kwanza ilitolewa kulijenga hekalu la Yerusalemu na itolewa kwa mtu aitwa Zerubabeli. Lakini ile amri ya pili ilitolewa katika mwaka wa 7, ambao ule mwaka wa 7 Ukisoma Ezra 7:7 ni katika mwaka wa 470 ambao ni mwaka wa saba wa kutawala kwake mfalme Artashasta. Ilikuwa ni matengenezo ya ibada ya Kiyahudi ambapo mwandishi mwepesi wa sheria ya Musa alikuwa ni Ezra, ndio aliyekwenda kufanya matengenezo ya ibada. Lakini amri ya tatu ilitolewa tena na mfalme Artashasta katika mwaka wa 21 wa kutawala kwake kwa mujibu wa kitabu cha Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza, katika mwaka wa 21 wa kutawala mfalme Artashasta, nayo ilitolewa kwa ajili ya kujenga mji wa Yerusalemu pamoja na ukuta wake, ambapo hiyo ilitolewa katika mwaka wa 456 kabla ya Kristo. Sasa hii ambayo inazungumzwa kwamba amri ya kwanza iliyotolewa na mfalme Koreshi ambayo ilikwenda kwa Zerubabeli ilikuwa ni kwa ajili ya kulijenga hekalu la Yerusalemu. Sasa ukisoma Ezra sura ya tatu mstari wa nane, Biblia inasema ni kwamba katika mwaka wa pili walivyofika kule ndipo wakaanza kuweka ule msingi. Mwaka wa pili ulikuwa ni mwaka wa 527 kwa sababu walirudi kule Yerusalemu katika mwaka wa 529 baada ya miaka 70 ya uhamisho, kwa sababu uhamisho wa Babeli ulifanyika mwaka wa 599 kabla ya Kristo, ambao ni katika mwaka wa nane wa mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo ukitoa 599 toa 70 unakuta ni mwaka wa 529. Kwa hiyo mwaka wa pili walianza kujenga hekalu ambao ni mwaka wa 527 kabla ya nani? Kabla ya Kristo. Kwa hiyo unatazama ni kwamba limejengwa ndio ambalo limejengwa na Zerubabeli kwa miaka 46, ambapo ukitazama ni kwamba katika kitabu cha Ezra sura ya sita mstari wa 15 Biblia inasema ni kwamba katika mwaka wa sita wa kutawala kwake mfalme Dario ndio kipindi ambacho hekalu lilikamilika. Sasa mfalme Dario alitawala kuanzia mwaka 487 kabla ya Kristo. Kwa hiyo mwaka wake wa sita ilikuwa ni mwaka wa 481. Kwa hiyo hekalu lile lilijengwa kuanzia mwaka wa 527 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 481 katika mwaka wa sita wa kutawala kwake mfalme Dario kwa miaka 46. Kwa unapotazama ni kwamba lilijengwa katika kipindi kile cha miaka huyu Dario alitawala miaka 9. Kwa hiyo ilikuwa katika miaka 9, maana mwaka wa pili wake ni kwamba miaka 7 ya Dario, miaka 25 ya Ahasuero, miaka 6 ya huyu mfalme Dario ndio kipindi ambacho kimejengwa. Kwa hiyo ndio hekalu ambalo linazungumzwa. Kwa hiyo nimelisema hili kwa makusudi zaidi kwa sababu nimeligusia kama alivyosema wale kwamba hekalu hili limejengwa kwa miaka 46, nawe unasema kwamba utalijenga kwa siku 3. Sasa Yesu anageuka tena kwamba hekalu lake halisi anazungumza ni hekalu la mwili wake. Kwa narudia tena pale kwamba somo hili la ishara ya Yona limekuwa na utata huo kwamba katika upande wa Ukristo wametoa mwanya kwamba kuna siku inaitwa Ijumaa Kuu. Hakuna Ijumaa Kuu ndani ya Biblia. Unapotazama vizuri maandiko yanazungumza katika Mathayo sura 26 mstari wa pili, Yesu anasema baada ya siku mbili itakuwa ni Pasaka na mwana wa Adamu atakamatwa asulubiwe. Kwa hiyo maana unapata nini? Kwamba ile siku ya Pasaka ndio siku ambapo Bwana Yesu Kristo alitakiwa asulubiwe. Na Pasaka ukiitafuta katika Biblia unaikuta iko wazi katika zile sikukuu saba za Kiyahudi, na inasemekana inatakiwa ifanyike kwamba Pasaka lazima iadhimishwe siku ya 14 ya mwezi wa Abibu kila mwaka. Kwa unapozungumza tu Pasaka, automatically unajua ni kwamba ni siku ya 14 ya mwezi wa Abibu ambapo ndipo Pasaka inatakiwa iadhimishwe. Sasa katika mwaka ule ilikuwa ni lini? Kwa hiyo ni suala ambalo jepesi, kwa sababu hakuna siku iliyopotea hata moja chini ya jua, maanake Pasaka ile inajulikana. Kuna maandiko yanasema katika Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza, kuna mahali panasema siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Betania. Sasa siku sita kabla ya Pasaka maanake ni tarehe 8. Na kuna maandiko yanasema siku ya pili yake alifika Yerusalemu. Sasa alipofika ile siku sita, ukitazama kalenda yuko wazi, mwaka ule ambao ni mwaka wa 30, naita mwaka wa 30 baada ya Kristo, lakini ni mwaka wa 30 baada ya kifo cha mfalme Herode. Kalenda ya mwaka ule ni kwamba tarehe 1 mwezi wa Abibu iliangukia siku inayoitwa ni Alhamisi. Kwa hiyo tarehe 14 ya mwezi wa Abibu katika ule mwaka iliangukia siku ya Jumatano, ambapo tukibadilisha kwenye Julian calendar ilikuwa Jumatano tarehe 11 mwezi wa Aprili mwaka wa 30. Na mambo ya ajabu ni kwamba ni hivi, Pasaka ya kwanza unapoitazama ilianzia ni ya mfano kule Misri, kwa sababu Pasaka ya kwanza ilianza Misri katika mwaka 1496 kabla ya Kristo. Na ukitazama kalenda ya mwaka 1496 kabla ya Kristo, tarehe 1 vile vile ilikuwa siku ya Alhamisi. Kwa sababu gani?
Kutoka mwaka wa 1496 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 30 kuna jumla ya miaka 1526. Sasa miaka 1526 ukigawanya kwa saba unapata ni mwaka wa Sabato wa 218. Nini maana yangu? Maana yake ni kwamba kila mwaka wa Sabato tarehe inajirudia. Na ndio maajabu ya kimungu aliyoyatoa ni kwamba Yesu Kristo alikuwa mwanakondoo achukue dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo mwanakondoo alikuwa kule Misri ilikuwa ni mfano. Kwa hiyo lazima kwamba tunajua kabisa kwamba okay, kwa sababu tunajua kalenda. Na hii kalenda nimeitambua kwa namna gani? Kutokana na jinsi Biblia ilivyo. Maana Biblia ndio inayotoa taarifa za kalenda. Na namba moja sana niliipata wakati ninafanya uchunguzi kupitia ndugu zangu wa SDA. Nawapenda sana, ndio maana huwa kuna wakati fulani siku za nyuma walikuwa kidogo wananikimbilia kuuliza maswali labda niwe msabato. Lakini kwa sasa hivi ninapokutana nao ni kwamba badala ya kunikimbilia wananikimbia. Wanaona kama labda kuna nyundo fulani ambazo naweza nikawapa nikawakosoa imani yao. Kwa kujua hili maana yake nikagundua kwamba okay, nilivyogundua kwamba tarehe 15 au tarehe 22 mwezi wa Zivu mwaka 1496 kwa mujibu wa Kutoka ile sura ya 16:25 ni Jumamosi. Kwa hiyo ukirudi ndio nakwambia kwamba okay, kumbe tarehe 14 mwezi wa Abibu mwaka ule inaangukia siku ya Jumatano. Kwa hiyo kabla sijakwenda mbali, maana yake ni kwamba kwa yule anayetafuta kwamba zimetimiaje siku tatu usiku na mchana, kwa yule anayepata hoja ambaye ni Muislamu kwamba alright, napata hoja ya kupenya au kichaka cha kujificha, Yesu Kristo wa Biblia hakufa siku ya Ijumaa. Maana yake ni kwamba siku ya 14 ya mwezi wa Abibu mwaka ule iliangukia siku ya Jumatano. Na kama iliangukia Jumatano kwa mujibu wa tarehe, sababu haijapotea hata tarehe moja, siku moja, maana yake alikaa kaburini siku ya 16, siku ya 15, ya 16 na ya 17. Maana yake Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kwamba Yesu akafufuka siku ya Jumapili ambayo tarehe 18 mwezi wa Abibu sawa na tarehe 15 mwezi wa Aprili. Kwa akawa amekaa siku tatu usiku na mchana kaburini. Kwa hiyo kwa yule ambaye kwa namna fulani anazo hoja hizo, anaibuka akajenga hoja ya kusema hapana, Yesu hakutimiza siku tatu usiku na mchana, basi inawezekana kwamba amepigwa chenga na Wakatoliki, kwa sababu nao wameamua kupiga chenga. Unajua dunia hii kuna watu wanakuwa wajanja sana. Anakuwa yeye mwenyewe amepotea alafu anakupoteza. Kwa hiyo huyu ambaye anafikiri kwamba ameweza hili, sawa na rafiki zangu wa Sabato wengi hawana kalenda yoyote, nao wanakubaliana na Ijumaa Kuu. Wanajenga imani yao juu ya msingi wa Wakatoliki. Sasa Wakatoliki ni wajanja, ni watawala wa ulimwengu. Sasa utakapowafuata mengine wako sawa, mengine hawako sawa. Kwa hiyo maana yake kwamba ninachotaka kuzungumza ni kwamba kwa yule anayezungumza habari ya siku tatu usiku na mchana, ni kama kuna kitabu fulani ambacho nilikuwa nakisoma cha ndugu zangu wanakitumia mpaka baadhi ya Wapentekosti, kimeandikwa Fimbo ya Mchungaji. Mahali pale nao wamegundua lile neno, lakini sasa nao wanaliogopa kusema, sema isije kuonekana tunabishana. Sasa anavyosema andiko, anazungumza Paulo akasema alikuwa akihojiana nao Sabato tatu. Sasa unalificha la nini? Kuna neno ukilikuta liko wazi, lifunue. Unapolifunua basi baadaye liende katika ulimwengu, ili hata ndugu yetu Muislamu ambie jamani, labda katika hoja nyingine, ila hii hoja ya kusema siku tatu usiku na mchana sio kwa asilimia 99, kwa asilimia 100 kwamba Yesu katimiza muda wa siku tatu usiku na mchana kuwa kaburini, ambao ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo katika sisi ambao tumekuwa kama walimu wa nyakati na majira, unapokuja na hoja za nadharia za kawaida, tunakuingiza katika mfumo wa kitu kisichokosea. Kuna kitu ambacho wazungu wanasema, labda kwa Kiswahili tunasema, anasema mathematics never lies, kwamba kitu kinakosea kingine sio hesabu. Kwa hiyo sisi tunapokwenda katika maarifa ya nyakati, katika majira, tunakwenda na tarehe, tunakwenda na siku, na kwenda hivi ni viwango vya juu zaidi ambavyo vinakufikisha katika kiwango cha kutokudanganywa. Kwa hiyo tunazungumzia hili na ni masomo tunazungumza kwamba kwa yule Muislamu kwamba Yesu alikufa, alizikwa, akafufuka. Na katika hoja hii ni hoja ya msingi sana. Naamini kabisa Wakristo wengi hili hawana swali nalo, lakini tatizo waliloliingiza ni lile, kwa nini uzungumze tena kwamba kuna habari ya Ijumaa Kuu? Kwa nini uzungumze kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa wakati hakufa Ijumaa, ilikuwa Jumatano? Maana kwa namna fulani ni kama unamzuia mtu mwingine ajenge hoja juu ya msingi ambao sio sahihi. Anajaribu kupangua hoja ambayo haipo. Sasa huyo naye anapotea, anakuwa naye kichaa kama kichaa mwingine. Na ndio maana nasema kwamba katika vitu vingine, hata ndugu ambao uko nyuma ya kamera, cha msingi sana katika dunia hii, nilizungumza mapema habari ya uadilifu kwamba uadilifu ni nini?
Uadilifu ni vipimo. Biblia, Paulo alizungumza kwamba pasipo sheria hakuna hatia. Ni sawasawa na tuzungumzie kitu kimoja kwa mfano. Kabla wana wa Israeli walikuwa na wake wawili, watatu, wanne hadi 10. Lakini baadaye imefikia hatua kuna suala kusema kwamba ilipata askofu au mume wa mke mmoja na shemasi, na kwa ina maana kwamba askofu akiwa na zaidi ya hapo, kwa sababu kuna sheria amekiuka, lakini wakati ulikuwa hakuna sheria ilikuwa hakuna kosa. Kwa hiyo tunapozungumza uadilifu, kuna viwango na vipimaje vipimo vya uadilifu. Kuna mahali fulani kuna Mungu ni upendo, lakini kuna mahali Mungu anasema naua mimi na huisha mimi. Kwa hiyo akiamua auwe anaua, akiamua huisha na huisha. Kwa hiyo tunachozungumza sisi ni kujua mpango wa Mungu, kanisa au imani. Maana kuna imani mchanganyiko, kuna imani sahihi na kuna imani potofu. Sasa imani sahihi ni imani ambayo chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini baadaye nataka niseme hivi kwamba imani si swala ujinga. Kuna watu fulani kama walokole walio wengi sana, ambapo naona hawa kwa mfano miaka 2000, mwaka 2000 kurudi nyuma, ni kama walikuwa wanafikiria kwamba labda ndio mwisho wa dunia. Sasa baada ya hapo imefikia hatua sasa hivi tunaoita walokole wa Pentekosti sasa hivi wamekuwa ni wabaya zaidi kuliko hata Katoliki. Kwa sababu maana yake ni kwamba leo hawa ndio ambao wanaingiza ibada za ajabu makanisani, ni watu ambao wana miujiza mingi ya uongo, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanawachanganya watu. Pale mwanzoni walikuwa kama waadilifu, wanyenyekevu, lakini baada ya hapo wamepoteana. Lakini kikubwa kwa ninachozungumza kwa uadilifu ni nini? Maana yake ni kulitii neno la Mungu. Akisema kwa mfano, kuna mahali fulani mfalme Agagi aliambiwa, mfalme Sauli akaambiwa akamuue Agagi na angamize vyote. Sasa alipokwenda kule, si ni uadilifu, akaona asiangamize, lakini Mungu akasema aangamize. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kwamba ni kusikia lile neno la Mungu na kulitimiza. Na sisi hapa tunachosema ni kwamba tunachohubiri leo ni ujumbe wa siku za mwisho. Hapa nimezungumza tu ishara ya Yona. Najua ishara ya Yona umeelewa, na kama haujaelewa leo, lakini nimeenda kwa nyakati na majira jinsi ilivyo, lakini ndani yake napata fursa ya kuongea masuala mengi. Kwa katika kuzungumza haya, maana yake ni kwamba ule uadilifu akaambiwa akafanya kitu fulani anafanya. Kwa hiyo sisi tunachozungumza leo lazima tujue nyakati na majira. Kama ninavyosema siku zote katika 24 Mathayo ile sura 45 na mstari wa 46 inazungumza habari ya mtumwa ambaye atamkuta Yesu atakuja, atamkuta akiwapa watu chakula cha kiroho kwa wakati wake. Lakini akasema mtumwa yule ambaye ataona kama Bwana amekawia, akaanza kuwapiga wajoli wake. Kuwapiga wajoli maana yake ni kwamba watu wanapigwa leo, sio kupigwa kwa fimbo. Inawezekana mtu akaenda kanisani akajua kwamba huku napata usalama, anapigwa fedha, anapigwa kimawazo, kwa kuna kupigwa kwingi. Kwa tunapozungumza leo sisi tunazungumza ujumbe wa siku za mwisho kwamba kuanzia mwaka wa 1933 wakati alipoanza kuona maono William Marion Branham, maana amekuwa ni mjumbe wa siku za mwisho. Katika ule ujumbe ukimtazama, haumtazami kama yeye, unatazama anachokizungumza. Mungu anachokifanya ni hivi, analeta mjumbe. Baada ya kumleta ule mjumbe, maana ni kwamba anachokifanya mjumbe anajaribu kuzungumza sasa viwango. Vile viwango, mwanadamu tumeumbwa kitu kimoja ambacho kile kitu ni jicho la tatu. Jicho la tatu, kuna macho haya mawili yanayoonekana, lakini jicho la tatu mtu atafikiri kwamba labda utalikuta mahali fulani. Jicho la tatu ni ubongo, kwamba tunao uwezo ambao Mungu ametupa karama, ametupa zawadi ya akili, kwamba ndio maana Biblia inasema tumpende Mungu kwa akili zetu zote, kwamba akili inayotakaswa, akili inayo imani, akili isiyopumbazwa, kwa sababu kuna akili ya kupumbazwa. Ukisikiliza theolojia za muda mrefu za dhehebu lako inakupumbaza. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa sisi wengine baada ya kutoka katika jamii ya Kiislamu, nimetoka kule, nimeitwa na Kristo Yesu. Baada ya kuitwa na Yesu, sikuwa na misingi ya umadhehebu. Kwa misingi iliyoniita ni misingi ya neno. Ndio maana baada ya kuingia katika huu, sijaamini Ukatoliki, sijaamini Usabato, sijaamini Umoravian, sijaamini Mashahidi wa Yehova, sijaamini Upentekosti, ninaliamini neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu kwa namna moja akaniita, akanipa habari ya nyakati na majira. Sasa hivyo vichaka vingine tunavyojificha, unaweza ukajificha kwenye kichaka cha dhehebu, hicho tunakiita kichaka. Kwa hiyo sisi kabla ya jambo lingine lolote, nataka niseme kwamba swala la uadilifu nalisema siku zote ni jambo jema ambalo ukiwa mwadilifu utapata nini? Utavuna, maana utakachopanda ndio utakachovuna. Ukiwa ni mtu mwema katika majirani, ukafanya masuala mazuri, basi kwa namna fulani watakuona, watakulipa kama vile vile. Ukiwa mwizi, ukiwa jambazi, ukiwa mtu wa kutukana, ukiwa mtu wa kutoelewana, utapata malipo yako hayo.
Sasa haya yapo kidunia, lakini kikubwa sana ni suala la kuchaguliwa na Mungu na kuliangalia neno la wakati wa Mungu. Mfano wake ni huu tunaozungumza katika taifa la Israeli wakati wanapotoka Misri kwenda nchi ya ahadi, na ndio hapo mahali ambapo ilipewa Pasaka na zile sikukuu. Ni namna ambavyo Mungu anaamua kuchagua na anajifunua, na ndio maana kuna suala la ufunuo, kuna suala la kuchaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwamba utakapochaguliwa ukiwa katika njia za kweli, sio kwamba siku hiyo hiyo unageuka malaika. Hapana, utakuwa mwanadamu. Sio kwamba itaonekana haukosei, utakosea. Kama vile wana wa Israeli walitoka Misri kwenda Kanaani, Mungu walihangaishwa na Mungu. Ni Mungu alijifunga katika ahadi. Kwa hiyo maanake ukizipata ahadi za Mungu, ukatembea kwenye ahadi za Mungu, maanake hiyo ndio njia ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaamini kwamba katika dunia yote kuanzia hiyo 1933 kwamba hata ungekuwa mwadilifu kiasi gani ukiwa Muislamu, ukawa mwadilifu ukawa Mkatoliki, ukawa mwadilifu ukawa Msabato, ukawa mwadilifu ukawa Shahidi wa Yehova, ukawa mwadilifu ukawa Mpentekosti, kuwa mwadilifu unavyotaka, lakini kama hautaiona ile njia ya ujumbe wa wakati, maana ni kwamba huo uadilifu wako ni uadilifu ambao utapata malipo ya kidunia, lakini sio uadilifu ambao utapata ufalme wa mbinguni, kwa sababu Mungu analitazama neno lake ili akapate kulitimiza. Kwa hiyo katika haya kuzungumza yote kwamba ile habari ya ishara ya Yona ni ishara ambayo imetimia kwa 100%. Nikimalizia hili ni kwamba nakumbuka neno moja katika Mathayo 16:21 ikisema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Ameongea moja kwa moja. Na pale mbeleni kuna Petro akasema haya hata kupata. Akasema we Petro, rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu. Wakati kabla yake kuna Yesu alipopata kitu fulani. Petro aliposema kwamba kuna kipindi Yesu alikuwa anauliza kwamba watu wanasema kwamba mimi ni nani? Wengine wanasema ni Yeremia, wengine ni Yohana Mbatizaji, wengine ni mmoja wa manabii. Akasema okay, hawa wanasema hivyo. Je, nyie mnaofuatana mnasema ni nani? Ndipo wote wakawa hawaelewi huyu Yesu ni nani. Ndipo Petro akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pale pale Yesu akasema wewe Petro, sio damu na nyama zilizokufunulia hii, lakini Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia kujua tu kwamba mimi ndimi Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pale pale akasema nami juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Na akasema Petro, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakaolifunga duniani limefungwa na utakaolifungua limefunguliwa. Lakini baada ya kitambo kidogo tu, wakati aliposema Petro kwamba haya hayatakupata, hautapata mateso, pale pale akasema katika hili sio wewe, rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu. Sasa kuna watu wanatamani leo, hasa ndugu zangu Waislamu, nataka kumtetea sana Yesu kwamba Yesu hayatakupata haya. Unapolitetea unageuka, sio kwamba ni wewe, ni shetani anakutumia, unatumia rudi nyuma shetani. Kwa mtu yoyote anayekataa kifo cha Yesu msalabani anakuwa anafanya kazi ya shetani, maana anataka ukombozi usifanyike. Kwa hiyo sio kwamba tunafurahia kufa kwa Yesu. Maana Muislamu mmoja anasema sasa si naambia hajafa si mngeshangilia. Hatuzungumzii, nguvu zetu hazijajengwa tu kwenye kufa, zimejengwa juu ya kufufuka kwa Yesu. Kwa sababu maana yake ni kwamba kama angekufa akazikwa asifufuke, hakuna ushindi. Sasa ili awe mshindi, afe, azikwe na afufuke. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Ukristo maana yake umejengwa juu ya msingi wa kufufuka kwa Yesu. Na ili afufuke lazima afe. Kwa hiyo hatushangilii kufa, tunashangilia kufufuka kwa Yesu. Na kwa ndugu zangu wote walio Waislamu nasema katika vitu vya mizaha, fanya mizaha chochote. Fanya mizaha kitu kingine, lakini acha kufanya mizaha katika habari ya dini. Acha kufanya mizaha katika habari ya wokovu. Acha kurithi dini. Tafuta research ukiwa na akili timamu, bila kuangalia babu yako, shangazi yako, mwalimu wako, mjomba wako au nani, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni swala la mtu mmoja mmoja. Tuna maisha mafupi sana duniani, kama vile ambavyo watu wamekuwa kwenye jana walikuwa tayari kusherehekea siku ya Yom Kippur, lakini mara wanaokufa pale mamilioni. Siku hizi ukitazama dunia, mafuriko, tazama moto, tazama njaa, tazama vita. Maana ni kwamba sasa unapokaa, fahamu sana imani yako, ichunguze sana, ni imani sahihi au ni potofu. Acha ushabiki wa Simba na Yanga, acha ushabiki wa Arsenal wala Manchester. Neno la Mungu litasimama milele, na kwamba Yesu alikufa, alizikwa, akafufuka. Alikufa Jumatano tarehe 14 mwezi wa Abibu, akafufuka Jumapili tarehe 18 mwezi wa Abibu, katimiza siku tatu usiku na mchana. Na hiyo ndio ishara ya Yona inavyozungumza na huyo, na hiyo ndio imani thabiti kabisa ya ukombozi wa Mkristo, kwamba Mwanadamu hataokolewa kwa lolote, hataokolewa kwa sheria, maana hata wana uwezo walishindwa. Kwa mwisho ungefanya sheria kiasi gani, tunaokolewa kwa neema.